Bro, ukiwa unampiga matukio mwanamke wako, kuna mambo haya mawili: akuache ama akuvumilie. Bora akuache, hiyo ni bora kwa watoto wawili, ila akikuvumilia kuna mambo haya mawili: ayatunze moyoni ama akusamee. Bora akusamee, ila akiyatunza moyoni kuna mambo haya mawili: akulipizie ama asikulipizie. Bora asikulipizie. Akikulipizia hapo sasa hakuna rangi utakosa kuona. Bro, ngoja nikwambie kitu. Hivi vidada ukiwa unavipiga matukio vikatunza risiti ya mabaya yako, siku vikaanza kukulipa wewe, vitahakikisha vinakulipa na VAT. Yaani risiti ambayo vitakupa vyenyewe vitakuwa na VAT kabisa. Bro, you are not strong enough kuweza kuvumilia matukio ya mwanamke. Yaani mwanamke akiamua kupiga matukio, hata shetani mwenyewe anajiuliza na kama mara mbili, huyu ni yeye ama ni nani?
Hii ni maajabu.
Hapo sasa bro, ndo utakuja kugundua kwamba hata ile historia kwamba mwanamke alipewa tunda na nyoka ili ampelekee Adam ilikuwa ni ya uongo. Mwanamke ndo alienda kwa nyoka akaenda kuomba tunda ili awale ili akampelekee na Adam. Bro, nakwambia ukweli, sisi we are not strong enough kuweza kuvumilia matukio mwanamke akiamua kutufanyia the dark side of these women. Bro, oh, we are not strong enough. Kama unabisha, haya.